Ngome Ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chetu cha Pepo wa Mwanamke, na leo inshallah tutaingia katika hadithi ambayo inazungumza ubora wa dunia ni mwanamke mwema. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ad-dunya mata' wa khairu mata'i ad-dunya al-mar'atu salihah, rawahu Muslim. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Amr radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake amesema, ad-dunya mata', dunia ni starehe, wa khairu mata'i dunya almar'ati saliha, na ubora wa starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Rawahu almuslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Waqala aidan, madha qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an zawjati saliha, nini alichosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mke mwema? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an zawjati saliha min saadati ibn adam almar'ati saliha, yani katika furaha saada ambayo anaipata binadamu basi ni kupata mke mwema. Walmaskani salih, na vile vile kupata makazi yaliyokuwa mazuri. Walmarkabu as-salih, na vile vile kupata kipando au usafiri ambao uliokuwa mzuri au unaofaa. Wa kauli sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameendelea kuhusu kumsifu na kumpa sifa za mwanamke mwema. Mastafada almu'min ba'da taqwa Allah, yani hajapatapo faida mu'min yoyote baada ucha Mungu, yani baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairan min zawjati saliha, basi ni kupata mke aliyekuwa mwema. In amaraha ata'atuhu, mke mwema huyo ambaye akimwamrisha, katika miongoni mwa sifa za mke mwema, akimwamrisha mke huyo basi humtii. Wa idha nadhara ilaiha sarata, na mwanamke huyo vile vile anapomwangalia anakuwa anafurahika, maana anafurahika ni mume. Wa in aksama alaiha abarata, na vile vile mwanamke huyo akiapiwa na mumewe, mfano katika jambo, ukitoka itakuwa talaka yako, basi yule mwanamke anakuwa anajizuia, halifanyi ili kwa kutotekeleza kile kiapo ambacho alichomwapia. Wa in ghaba anha hafidhata, na vile vile mume anaposafiri, anapokuwa hayupo, yuko mbali na mkewe, yule mwanamke anakuwa anajihifadhi fi nafsiha, katika nafsi yake, ambayo yani kwa kutokufanya machafu, mfano wa zina na mengineyo, na vile vile wa malaha, na vile vile mali yake anakuwa anahifadhi. Anaihifadhi kivipi? Anaihifadhi kwa kutoifanyia israfu na vile vile kutoifisidi mali ile. Ufafanuzi wa hadithi: dunia na kwa aliyomo ndani inastarehesha kwa muda maalum, kisha starehe hiyo huondoka. Lakini uzuri wa starehe ya dunia yenye kuondoka ni kupata mke mwema. Kwa hiyo tusijue ni sifa gani ambazo mke mwema anatakiwa awe nazo, yaani ili kujua kama wewe umepata mke mwema, basi tujipime katika sifa ambazo hizi zimeorodheshwa katika baadhi ya hadithi. Sifa za mke mwema, anasema idha nadhara alaiha sarata, yani ukimwangalia anakufurahisha. Kwa hiyo miongoni katika sifa iliyokuwa bora na ya mwanamke mwema, yani unapomtizama mkeo, basi wewe mwenyewe ile nafsi yako inakuwa inaburudika, unafurahika kwa yale ambayo yalikuwa mazuri yaliyokuwa katika mkeo yule ambao ulikuwa naye. Na vile vile anakuwa anakupenda kwa dhati na anakukidhi kimatamanio. Na vile vile anakuwa mshauri wako kwa kila yanayokukuta, yanayokukumba. Na vile vile miongoni mwa sifa, anahifadhi siri zako za nyumba, hazitoi nje. Na miongoni aidha za sifa ya mwanamke ambaye alikuwa mema, anakukusaidia katika haja zako, yani kwa una shida basi yeye anakuwa ni mstari wa mbele kukusaidia. Na vile vile anatii amri zako, yani unapomwamrisha anazitii, isipokuwa katika zile ambazo kutii hataki kumtii kiumbe ambao kwa wale ambao yanomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ukiondoka anakuwa analinda mali zako, Na vile vile anachunga familia yako na anamsaidia mume katika kutengeneza akhira yako, na hili ndo muhimu zaidi, manake wanawake wengi tumejisahau katika jambo la kumsaidia mume kujikurubisha kwa Allah. Sisi sasa tunaangalia ni matumizi tu ya kidunia, hajaleta hichi, hajaleta hichi, hajaleta, hujali kwa yule mume anasali au yukoje, yani yuko vipi yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwanamke mwema katika jambo, katika sifa ambayo muhimu ni hii ambayo inamkurubisha mume kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata nini au tunafaidika nini katika hadithi yetu? Katika hadithi yetu inatuambia inajuzu kustarehe kwa mazuri dunia ambayo Allah amehalalisha kwa waja wake bila ya israfu wala majigambo. Na vile vile himizo la pendekezo katika kuchagua mwanamke kwa sababu yeye ni msaada wa mume katika utiifu wake. Na kuna hadithi inatuambia tunkihul mar'a bi arba, yani mwanamke anaolewa kwa mambo manne, limaliha wa jamaliha wa, lakini Mtume ametuambia tusisitize zaidi fadhfar bidhati din taribat yadaka, anambia tafute ile ambayo mwanamke mwenye dini, basi mikono yako itaneemeka. Kwa hiyo katika kuchagua, kakaangu, basi jitahidi katika kuchagua, uchague mwanamke ambaye ana sifa ya dini, yani anajua dini. Na vile vile katika miongoni mwa faida, ubora wa starehe ya dunia ni ile inayokuwa katika utiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au inakusaidia katika utiifu wake. Kwa hiyo baada ya kuzielezea faida na vile vile kuzielezea sifa za mwanamke mwema, hebu tujiangalie mimi na wewe tunaingia katika sifa hizo ambazo zimetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ndo basi tu? Manake tujiangalie na tujipime katika hizo, na tumekuja kwenu ili tujiepushe ambao ule moto tulioambiwa tuko wengi kule motoni. Wanawake tumeambiwa tuko wengi kwa sababu hatu katika miongoni mwa hizo ni haya ambayo tunaleta kwenu inshallah.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.